We, hey, sijaamini. Hiyo ndio tunaita uchawi. Watu wangu, uchawi upo. Uchawi ni real. We, ogopa uchawi. Gai, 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 gai. What? Hey. Yaani mashida after mashida, mashida after mashida, na sio kupenda kwetu, ni nguvu za uchawi zinafanya kazi, ni nguvu za uchawi zinafanya kazi. Tukiangalia Fred before afikiwe kwenda kurogwa, yeye ndiye alipigia Senior Dev simu akamwambia aende penye ako, waende waone nini zile mili ambazo ule mwanamke alikuwa anadaisha zimetupwa mahali. Na wacheni niwaambie, already walikuwa wameshamfanyia uganga, already walikuwa wameshamroga. DCI Fredrick alirogwa, hata kupiga hiyo simu ni kurogwa, alikuwa amesharogwa. Bravo walipiga Charles na Bravo alikuwa sure Chalo amekufa. Bravo alikuwa sure, alitoka studio akijua Charles amekufa, lakini hakukufa. And Bravo was surprised. Bravo alishangaa sana. Bravo alishangaa akashtuka kuona Charles bado anapumua, bado ako hai. Na hivyo wakatengeneza tena deal. Hiyo Charles kuita Senior Dev waende warecover bunduki ya senior ya DCI Frederick. Already walikuwa walishachukuliwa kitambo, wako na kio. Unasikia wako na kio wanakuoneanga ndani. Na Bravo alikuwa ameshacheza hii mchezo kitambo sana. Hata hatuwezi laumu Charles. Maana Senior Dev alikuwa anamwambia si tuende na pastor. Charles anasema hapana, mimi najua hii vitu. Mimi najua hao watu, nimekaa na hao watu nawajua. So mnaona ile mambo ya si tusiende huko, hapana twende. Tusiende huko, hapana twende. Already walikuwa wamesharogwa. Already Charles alikuwa amesharogwa. Hata kufikia pale penye Senior Dev alikuwa, walikuwa wanaonewa kwa kioo. Hiyo kukuja, hiyo kukuja, walikuwa wanavurutwa, wanavurutwa, wanavurutwa. Hadi wakati walifikia pale. So bunduki ya Charles imeenda, simu imeenda. Na the more hizo vitu zitakaa huko, hatujui nini inaweza fanyikia Charles. Yaani ni prayers tu. The moment vitu za Charles zimebaki kwa nyungu ya uchawi, nani ni maombi itatoa hizo vitu? Physically hapana. Physically hapana. Inabidi sasa warudi na pastors pale. Kama atakuwa Pastor Joshua na Elijah sawa, ama kama atakuwa Pastor Joshua peke yake, inafaa warudi achukue vile vitu tena haraka iwezekanavyo. Wakidelay, Charles atafanyiwa kitu mbaya. Wakidelay, Charles atafanyiwa kitu mbaya. Kumbukeni, mchawi anakuroganga na kitu yako. Unaonanga mtu anapeleka picha yako kwa mchawi aroge. Unaona mtu anachukua saa anapelekea mchawi, saa yako anapelekea mchawi. The way saa ya DCI Fredrick ilikuwa kule, bunduki kule, socks kule. Hizo vitu ndio zinaweza zidi hizo vitu ndio zinaweza zidi kufanya arogwe tena mara, na tena na tena. Hizo vitu zenye ziko huko kwa nyungu zitafanya arogwe tena na tena. Akipona tena atarogwa, maana zile vitu zake ziko huko zinatumika. Charles ndio huyu, bunduki imeenda. Haujui Bravo ata decide aje. Yaani tuombe. Hatujui Bravo ata decide aje. Eh? Hujui atasema waharibu Charles, huwezi jua. You don't know. Watu wangu ni kubaya, ni kubaya. Waende na pastors immediately. Wasi relax. Wasi relax. Hizo vitu zimaliza hapo wiki moja.
Ama siku 7 yenye huyu mzee alikuwa anasema, oh, nini itatendeka siku 7. Isikawie, watafute Pastor Joshua waende haraka sana wachukue hizo vitu. Devo alisema twende na Pastor Charles, akasema hapana. Yaani kulikuwa already walikuwa confused. Hao watu walikuwa wanaangaliwa kwa kioo. Charles alikuwa already amerogwa. Already Charles alikuwa amesharogwa. Na tena ule mzee alikuwa already ameshawajua. Ulisikia akisemaje? Dev aliwahi enda pale. Hata Dev akikataza aliwahi enda pale. Na mkasikia akisema mtu yeyote ambaye aliwahi enda pale kwa huduma yake akirudi huwa anaanguka. Huwa anaanguka. Na Dev alikuwa ameshaenda pale. Hata akikataza alikuwa ameshaenda pale. Sasa ni maombi tu. Charles anauliza mzee, unajua Mavingumu? Mzee anasema Mavingumu hata huwa anakuja hapo kwake, wanasaidia. Meaning hawa jamani mandugu. The way mnaona huyu mzee anaweza kuwa na hata na labda huyo Mavingumu labda ni kijana yake. Yes. Huyo Mavingumu ni labda ni kijana ya huyu mzee. Lakini yeye ameenda kufanyia uganga Zanzibar. I'm 100% sure. Maana niko sure Charles wakati ule alisema huyo mganga Mavingumu si mzee, si kijana. Ni mtu tu wa makamo pale 45 to 50 pale. Ranging from 45 to 50, tuseme tu 45 50. Na huyo anaweza kuwa kijana ya huyu mzee. Huyu mzee ako na uchawi mwingine mbaya sana. Huyu mzee ako na uchawi mwingine mbaya sana. Hey. Wameconnect na nguvu za Mavingumu. Watu wangu hawa ni mandugu. Huyu mzee na Mavingumu ni mandugu. Ni mandugu. Hey. Mungu atusaidie. Sasa hizo vitu kai, bunduki ya Freddy, socks, saa, Charles ndio huyu simu, bunduki. Sasa Bravo ataendea simu, aangalie nini iko ndani, aangalie watu wenye wako ndani ya simu ya Charles, aanze kuwatrack akiwa nini, akiwa kidnap. Hey. Okay. Na uganga nayo ilikuwa inashika. Mnaona wakati huyu mzee alikuwa pale. In fact wakati Senior Dave alikuwa anaingia sasa kwa hiyo boma, mganga aliambia yule kijana aanze kula nyasi. Hapo ndio penye uganga ulikuwa umeshaanzia. Walikuwa wamesha kuanza wanasema kuganguliwa. Walikuwa wameshaanza kuganguliwa. Hata sasa hao watu hawakuwa wanajielewa. Hawakuwa wanajielewa. Walikuwa wanaongea lakini wako katika mbingu ingine tofauti na yenye tuko. The moment huyo kijana alikuwa anakula nyasi huko nyuma, the moment uganga ilikuwa inashika kama mjui. Wachawi nao ni wanajua masiri zao. Wachawi wanajua vitu zao zenye wanafanyanga kuroga watu. And then after that, after kutojielewa na kutaka kupiga mganga risasi na kataa. Hey! Mambo iko kwa hii dunia. Mambo iko kwa hii dunia nani? Rudieni Mungu wewe. Hey. Bunduki kataa kumpiga. Na akaambiwa leta hizo vitu zote. Yaani huyo mganga ni kunena tu na inafanyika. Yaani tunashukuru Mungu alimaliza akamkataza asitoe kiatu. Yaani tulikuwa na mashida. Tungekuwa na mashida kiatu. Tungekuwa na mashida sana. Yaani ni Mungu tu hakumaliza akachukua akasema apeane kiatu. Na wakati walianza Walikuwa tu more confused. Kwa nini? Yule kijana alikuwa nao bamba to bamba, yaani amewa confuse kabisa, yaani urogi imeshika kabisa hadi wanafika kwa barabara bado wajielewi. I'm 100% sure yule kijana kama hangewafuata wangerealize kitu, wangekaa hata mahali waombe. Ona hata Charles anaitisha Senior Dev maombi, lakini Senior Dev ni kuchanganyikiwa, amechanganyikiwa. Na ule kijana ndiye anajua chenye anafanya. Huyo kijana ndiye anajua chenye anafanya, au kuchanganyikiwa hivyo hadi kwa barabara, hata wajui penye gari iko. Walikuja na gari, lakini Senior Dev anaenda kusimamisha gari ya mtu, anasema kuna 10 bob surely. Ai, uganga hapana. Ei, uganga mm-mm. Hadi ule kijana anawafikisha kwa barabara. Yaani they are totally confused. Yule kijana yani amewawekea maroho zingine za confusion mbaya, hata gari inaweza wagonga. Kucross tu barabara itakuwa shida, gari inaweza wagonga. Elvo ajielewi, Charles ajielewi, Senior Dev, yani kila mtu ako tu kwa dunia yake. Mtu anauliza tu mwingine kitu yenye hakuna na hakuna vile mtu atajibu. And mwenye anafanya hiyo nayo inazidi ni huyu kijana mrogi huyu mchawi mwenye ako na wao, huyu ndiye anafanya hizo maconfusion zote. We, lakini wache tuombe Mungu this round mwaende na pastors. Hizi maroho za kuwavuruta vuruta hizi zishindwe katika jina la Yesu. Waende na pastors waombe pale, na sisi tunajua Mungu atatenda, hata hiyo bunduki itapatikana. Unajua DC Fredrick anadhani ako na bunduki, hana bunduki. Bunduki ilibaki kwa nyungu. Hata wakifunga hii nyumba waangalie bunduki, hakuna. Sasa tuko na mashida. Nimesikia hata Bravo ameshatuma video ingine, tutawekewa tuone, mi sijui. Eh? Nisikie tu kwa Premier ati Bravo ametuma mi video. Anataka tuone ni nani wako na pesa. Ai, mimi hapana yawa. Ah.